Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Afrika, njooni tujadili mambo ambayo yataleta maendeleo ndani ya bara letu la Afrika pamoja na nchi zote zilizomo ndani ya bara la Afrika. Watanzania, wa Afrika, nataka niwakumbushe jambo ambalo watu wengi hawalijui au jambo ambalo linatukwamisha watu wengi kuweza kupata maendeleo ndani ya mataifa yetu barani Afrika. Kwanza kabisa inatakiwa mjue kwamba kuna watu ni Watanzania kwa kuangalia lakini si Watanzania. Kuna watu ni Waafrika kwa kuangalia lakini si Waafrika. Inatakiwa mlielewe hilo. Yaani wapo pale, ukiwaangalia maneno wanayoongea utajua kabisa kwamba wapo wanakutetea, lakini nyuma ya pazia hawa watu ukiwaangalia kwa undani, hawa ni watu ambao wametengenezwa kuhakikisha Afrika haiendelei, yani Afrika inaendelea kubaki hapa hapa ilipo. Kwa nini? Kwa maslahi ya wao wenyewe. Nataka nikukumbushe jambo moja kwamba ukijua bara la Afrika ndilo bara tajiri zaidi duniani, lakini ndiyo bara maskini zaidi duniani, utaweza kuelewa kwa nini. Ukijiuliza swali kwamba kwa nini Afrika licha ya utajiri tulionao, lakini Afrika bado haijaendelea. Mataifa yaliyoendelea ni mataifa ambayo ni ya Ulaya pamoja na mataifa mengine makubwa yenye nguvu. Kwa nini ndiyo yanaendelea? Nataka nikwambie kitu kimoja. Simu yako unayoitumia, 70% ya madini ambayo yametumika kutengeneza simu yako yanatoka Afrika. Yaani kwa lugha nyepesi, Afrika inaweza kuzalisha simu. Lakini kwa nini hatuzalishi simu? Kuna siri ambayo imejificha kwamba Waafrika liwe ni bara ambalo linatoa rasilimali kwa bei za chini kabisa, kwa bei ya chini, kisha linawauzia hawa mataifa ambayo yameendelea ili wao waweze kutuuzia bidhaa ambazo wamezalisha kwa kutumia madini yetu. Yaani wanakuja Afrika wanachukua madini kwa bei ndogo, wanaenda kuchakata, wanazalisha bidhaa. Kumbuka wametuaminisha kwamba Afrika hatuwezi kuzalisha bidhaa ambazo zinaendana na ubora wanaoutaka wao, lakini sio kweli. Kuna mchezo ambao tunachezewa ndugu zangu wa Afrika. Afrika kuweza kupata maendeleo ya kweli ni pale Afrika ambapo itakuwa moja, ni pale ambapo Western democracy ndani ya bara la Afrika tutaiondoa. Huwa najiuliza, Afrika tuna wasomi wengi, lakini bado hao wasomi sijawahi kuwasikia wanasema kwamba now it is the time to define our own democracy system. Sijawahi kuwasikia kwamba tutengeneze mfumo wetu wa demokrasia, lakini kila siku wapo wanatetea demokrasia ya mataifa mengine. Ndugu zangu wa Afrika, ni wakati wa kuamka. Kuna viongozi wengi sana, mimi huwa nikiwasikia maneno yao najua kabisa hawa hawana nia ya dhati na bara letu la Afrika. Kwanza nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba wakoloni wanajua kabisa kwamba Afrika siku ikiungana ikaanza kuzungumza lugha moja, ikawa na jeshi moja, ikawa na sarafu moja, haitatawalika, haitaingilika. Maana yake hawatapata vile vitu ambavyo wanavipata sasa. Sasa ili kuendelea kuvipata inabidi waendelee kuifanya Afrika iendelee kulala. Yaani Waafrika ni sawa na watu ambao una usingizi halafu mtu mwingine anakuja na kuchoma sindano ya kukuongezea usingizi ili usiamke zaidi. Waafrika ni wakati wa kuamka. Kuna kiongozi mmoja ambaye alisema kwamba wabani matumizi ya Kiswahili katika nchi yao ya Kiafrika. Watu wengi unaweza ukadhani kwamba hivi ni mambo tu alikuwa anaongea tu, ni mambo za siasa, lakini nataka niwakumbushe ina maana sana hiyo kauli. Kwa nini Kiswahili? Kwamba nataka niwakumbushe umuhimu wa Kiswahili ndani ya bara la Afrika. Mwaka 1954 tarehe 7 mwezi wa 7 ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuidhinisha matumizi ya Kiswahili kitaifa na akashawishi Kiswahili kitumike ndani ya bara la Afrika. Lakini pia Kiswahili hicho hicho mwaka 2021 UNESCO, ambao ni United Nations Education Scientific and Cultural Organization walikuja na ajenda ya kutenga siku maalum Kwa ajili ya Kiswahili duniani na kufikisha sasa mataifa au lugha nane ambazo zina siku ya kuadhimishwa duniani. Nitakutajia hapo, lakini pia nimekuwekea hapo uweze kuangalia. Hapo kutakuwa na bendera, kuna lugha na tarehe ya maadhimisho. Kwanza kabisa ni Kifaransa. Kifaransa kinaadhimishwa Machi 20 kila mwaka. Lakini pia ya pili ni lugha ya Kichina ambapo lugha hii inaadhimishwa tarehe 20 Aprili mwezi wa 4. Lakini pia lugha ya tatu ni Kiingereza tarehe 23 Aprili. Lugha ya nne ni Kihispania ambapo inaadhimishwa tarehe 23 mwezi wa 4. Lakini pia lugha inayofuata ni lugha ya Kireno ambayo inaadhimishwa tarehe 5 Mei. Inayofuata ni lugha ya Kirusi ambayo inaadhimishwa tarehe 6 Juni mwezi wa sita. Lakini pia inayofuata ni Kiswahili ambapo kinaadhimishwa tarehe 7 Julai, yani 7/7. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani. Kwa wale msiojua ninawakumbusha. Lakini pia kuna Kiarabu ambacho kinaadhimishwa tarehe 18 Disemba kila mwaka. Sasa kwa nini Kiswahili? Kiswahili ni lugha ya kwanza ya Kiafrika ambayo ina siku maalum ya kuadhimishwa duniani, lugha ya Kiafrika. Na Kiswahili ndiyo lugha itakayotumika kuliunganisha bara la Afrika kuwa moja, kuliunganisha bara la Afrika kuwa na nguvu. Sasa nataka niwakumbushe kwamba Kiswahili usiangalie tu kama lugha. Kiswahili kwa upande wa Tanzania ni utamaduni. Maana yake ukizungumza Kiswahili unazungumza utamaduni wa Mtanzania. Utamaduni wa Mtanzania ni upi? Ni upendo, umoja pamoja na mshikamano. Maana yake sasa hii lugha inakuja na upendo, mshikamano pamoja na umoja. Maana yake tukiitumia hii lugha itaunganisha bara letu la Afrika na litakuwa bara lenye nguvu, kwa sababu taifa ambalo lina umoja wa kitaifa huwa linafanya mambo yake bila kudhibitiwa. Na ndio maana makala iliyopita niliwaambia kwamba wale watu ambao wanazungumzia Uzanzibari na Utanganyika kwamba Uzanzibari ni kabila, Utanganyika ni kabila pia. Maana yake wanataka kuigawa nchi vipande vipande ili kusudi tuweze kutawaliwa. Ndugu zangu, inatakiwa muelewe namna ambavyo mataifa makubwa yana uwezo mkubwa wa kutengeneza mtu wao ndani ya taifa husika ambalo wanataka waendelee kupata maslahi ya mataifa yao. Maana yake tumeona ni kwa namna gani Kiswahili kilivyo na nguvu. Sasa Watanzania, Waswahili niwakumbushe, badala ya kuanza kupigana mara sijui Zanzibar imefanyaje, Tanganyika imefanyaje, tunatakiwa kuja na ajenda ya kuwafundisha mataifa mengine lugha ya Kiswahili na umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Siku Afrika tutakapoamka, Waafrika tutaishi maisha mazuri ambayo ni tofauti na sasa. Inawezekana. Sema watu tumeaminishwa kwamba haiwezekani. Watu tunakimbia Afrika, tunaenda nchi za Ulaya, tunaenda kutafuta maisha, lakini maisha yako ndani ya bara la Afrika. Kuna Giorgia Meloni, ni waziri mkuu wa Italy, alisema kwamba njia pekee ya kuweza kulikomboa bara la Afrika ni kuwaacha Waafrika wawe huru. Sasa hivi Waafrika bado tunatawaliwa kiuchumi, hatuna nguvu ya pamoja ya kiuchumi. Kwa maana hiyo ninawakumbusha Watanzania wenzangu, Waafrika wenzangu, ni wakati wa kuamka, maana hili vuguvugu linaloendelea, ipo siku hawa watu wanaopigana watakuja wakae meza moja, waelewane, waje waigawane tena Afrika kama walivyoigawana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nini cha kufanya? Watanzania, Waafrika, cha kwanza, we should ban all Western democracy system within our countries. Lazima tuweze kuondoa kabisa demokrasia ya kimagharibi. Na nini tutengeneze? Tutengeneze demokrasia yetu sisi wa Afrika, demokrasia ambayo tutaidefine kutokana na utamaduni wa Kiafrika. Sijasema demokrasia ni mbaya, iko hivi.
Ubaya wa demokrasia unakuja pale tunapotumia demokrasia kutoka Western. Demokrasia kutoka Western ni demokrasia ambayo ina ushenzi mwingi, wazo ambalo la kubomoa. Kuna mwingine anaweza akalitetea hilo wazo likapita, hiyo ni demokrasia. Kuna mwingine anaweza akaitetea sumu akakuaminisha kwamba sumu sio mbaya, hiyo ni demokrasia. Kuna mwingine anaweza akapinga maendeleo. Yaani ndugu zangu, ni demokrasia ya Western, ni demokrasia ambayo sielewi. Fikiria, wao kuna mambo mengi sana wanatupangia. Demokrasia yao wanaruhusu mambo mengi sana ya kishetani. Manake kama tunatumia mfumo wao, hata sisi hayo mambo tutaya implement, hata kama si kwa kuonyesha, lakini kwa mlango wa nyuma. Wa Afrika, ninawakumbusha tu kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania na kulindwa na Watanzania. Afrika itajengwa na Waafrika na kulindwa na Waafrika. Siku ambapo rasilimali za bara la Afrika zitatumika kuwanufaisha Waafrika, ndiyo siku migogoro ya Afrika itapungua. Na migogoro ya Afrika ni mitaji kwa mataifa yaliyoendelea. Mswahili, Mwafrika, amka, tafuta elimu ya kweli uweze kujua ni kwa namna gani unanyonywa na mataifa ya nje. Mifumo waliotutengenezea ndiyo sumu ya maendeleo yetu. Watanzania, nimewaletea hii makala muweze kufanya tafiti zenu, nimewapa hapo ushahidi na nyinyi muweze kujifunza zaidi. Kama kuna sehemu ambapo nimeenda kinyume, kuna mtu nimemkwaza katika kuelezea, unaweza pia ukanielekeza kwamba sehemu fulani iko hivi, au unaweza ukaongezea hoja ili kusudi kujenga hoja iwe na nguvu zaidi kwa ajili ya kujenga Afrika ambayo ni moja. Baada ya kuyasema hayo, niseme kwamba Mwenyezi Mungu atubariki wa Afrika wote. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu tubariki wa Tanzania. Tuendelee kuwa na umoja, mshikamano pamoja na kupambania uhuru wa taifa letu la Tanzania. Sio kugawanyika kama vile ambavyo kelele zinaendelea Tanganyika na Zanzibar. Mimi sipendi hizi kelele. Kelele za Tanganyika na Uzanzibari ni kwa lengo la kuigawa Tanganyika, kuigawa Tanganyika na Zanzibar. Ni lengo la kuipasua hii nchi ili kusudi wale ambao wanataka maslahi waweze kuyapata kiurahisi. Kwa nini wanatumia karata mbili? Walikuwa wanatumia tatu. Kuna dini, wasipotumia dini wanatumia ukabila pamoja na nini? Na siasa. Ndugu zanguni, ukabila sasa ni Tanganyika na Zanzibari. Siasa za chuki ndizo zitakazoweza kuibomoa Tanzania. Watanzania, tuamkeni, tuangalie ukweli wa mambo. Baada ya kuyasema hayo, niwatakie kila la heri.